Mimi nataka nieleze Rigathi Gachagua. Unajua Rigathi Gachagua alikuwa DO na maDO most hawasomi mambo ya katiba. Enda usome katiba. Ambia Kindiki akufundishe katiba, na hata Kindiki hajui katiba. Lazima tuelezane ukweli. Hamwezi kuja kututisha kwa sababu mko kwa government. Hata sisi ni government. Ile mshahara mnapata ni yetu. Ile maji mnakunywa kule State House ni yetu. Ile basi. Kwa wale ambao watajitolea kukuja nyumbani Saturday katika sherehe ya nyumbani, wale ambao watawezewa, nimewakaribisha. Nataka niingie kwa mada. Unajua, katika katiba yetu ya Kenya hakuna mahali kipengee imesema ya kwamba ati ukipiga kura no, rais ama deputy president akunyime maendeleo kwako. Mimi nataka kuambia wananchi namna hii, kwa sababu katiba yetu inaeleza kinagaubaga, ni lazima ile serikali iko, mbunge akuwe kwa serikali, mbunge akuwe upinzani, ni lazima umfanyie maendeleo. Kwa sababu gani? Hao watu wenye huyo mbunge anaongoza wanatoa ushuru. Basi kama Gachagua anaweza sema ati wale walipiga no hawezi peleka huko maendeleo, basi zile pesa tunasanya kutoka kwa hizo constituencies zisikuja kwa county, national government, zibaki hapo chini. Hakuna mahali katiba yetu inaruhusu watu kwanza kubagua nchi, na hiyo ni ubaguzi ya hali ya juu. Katiba inasema ya kwamba uko na right ya kustand mahali popote, hakuna mtu atakuja kukupanga, na ndio maana kunakuwa na number 1 na number 2. Number 2 ni kusukuma serikali afanye kazi. Number 1 naye akisukumwa lazima afanye kazi, na number 1 ni lazima asikize malalamishi ya wananchi. Hawezi rule watu venye unataka, my friend. Sisi si manyani venye ulisema, sisi ni wananchi, na sisi ndio tuko na sauti, na sisi ndio kusema, na power iko kwa mwananchi, na huyo mwananchi amekuwa kwa government na ndiye atakung'oa. Huwezi rule watu venye unataka, ati unakuja na udikteta kutishia wabunge, kusijui kufanya nini, kutishia wananchi, kupromise ahadi zenye haziko, kupromise ahadi zenye hauwezi timiza. Mimi nataka nieleze Rigathi Gachagua. Unajua Rigathi Gachagua alikuwa DO na maDO most hawasomi mambo ya katiba. Enda usome katiba. Ambia Kindiki akufundishe katiba, na hata Kindiki hajui katiba. Lazima tuelezane ukweli. Hamwezi kuja kututisha kwa sababu mko kwa government. Hata sisi ni government. Ile mshahara mnapata ni yetu. Ile maji mnakunywa kule State House ni yetu. Ile pasta pesa mnalipa wachungaji State House ni yetu. Ile chakula mnapiga every Sunday 2 million ni yetu. Kwa hivyo mimi nataka niambie hii government lazima tuheshimiane na tuelezane ukweli na tusibembelezane. Mambo ya mwisho, Mr. Speaker, mambo ya maandamano. Ati baba ni vizuri akae kwake ama akuje maandamano. Baba Raila Amolo Odinga, mimi nakuomba kama uko na safari, panga safari yako, chukua Ida Odinga, chukua wajukuu, enda Europe, enda America, enda China, kaa huko miezi 6. Kaa nje. Kaa nje. Hatuwezi kuwa sisi tunapambana. Saa zile ya maandamano wanasema Wajaluo na Waluhya wanaharibu biashara. Sukari ikishuka, unga ikishuka, wana kilapu. Raundi hii hamta kilapu. Raundi hii hakuna kukilapu. Kila mtu akule ujeuri yake. Kila mtu akule mahali alipiga kura. Kama ulipiga UDA, kula hiyo UDA. Kama ulipiga Azimio, tukule Azimio. Sisi watu wa Azimio, Mr. Speaker, hatujalia njaa na tujazoea. Kutoka 1992 tunakuanga upinzani na hatubembelezi. Nikimalizia Speaker, nimeona makarao waka hapo nyuma. Makarao.
Hii. Nimeona makarao hapo nyuma na hiyo gari ni ya Buruburu. Nataka niseme hii Jacaranda hakuna criminal hapa Jacaranda mnakuja kungoja. Jacaranda hakuna supermarket mnakuja kungoja. Jacaranda hakuna Naivas. Endeni kule Garissa kuna majangili wanaua watu. Hapa tuna discuss uchumi. Uchumi imetufinya. Na nyinyi pia makarao 1.5 imewafinya. Watamkata na mlidanganywa, mtaongezewa pesa, mtajua mjui na venye hamuna mshahara. Ruto, kata maaskari 4%, kata 4%. Thank you very much.
Asante.